Waheshimiwa marais wastaafu, Waheshimiwa Rais wetu mtukufu Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi, naona nimetaja jina la babake lakini sikukosea kwa sababu hata mimi mnaniita Bigambo, mimi sio Bigambo. Waheshimiwa viongozi wa serikali, mabalozi kutoka nje, sisi wazee wa Chato tumefarijika sana kwa serikali yetu kumpa heshima kubwa mheshimiwa wetu, jemadari wetu, baada ya kuwa amekufa, mumeweza kumuenzi na kumzungusha karibu Tanzania nzima, lakini pia mkamfikisha kwetu hapa Chato. Mungu awabariki sana. Tuna huzuni sana kwa kuondokewa na kijana wetu, mpenzi wetu, lakini kwa sababu ndivyo ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu, tukizidi kulia sana tutastukia tunakufuru. Kwa hiyo tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Jina la Mungu litukuzwe. Mumetuenzi kwa kutuletea huu ugeni. Mumemuenzi mjane wetu Janet Magufuli. Mama, ni kwamba haya ni mapenzi ya Mungu na Mungu kufanya hivyo na makusudi yake. Kwa hiyo mama, hata Yesu alivyokwenda alisema nitawaachia mtu wa kuwatuliza. Tuna hakika Mungu atakutuliza. Lakini tunaomba serikali yetu iliyobaki iwe karibu sana na mjane Janet, kwa sababu ana kipindi kigumu kwa sasa. Ana kipindi kigumu kwa sasa. Sisi Watanzania kwa jumla, marehemu tulishindwa hata kumwelewa kwamba ametoka wapi. Maana yake kazi zake alizozifanya, kwanza tuliitwa kwamba ni nchi maskini, lakini hatujui alifungua wapi hazina hizi. Akawa anafanya miradi kwa fedha eti zetu hapa. Hilo jambo tunapaswa kumsifu. Ametutoka kimwili, lakini kifikira hatatoka. Lakini wazee wa Chato tuna matumaini makubwa kwamba hakutuacha peke, alikuwa na mwenzake Samia Suluhu, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba miradi yote iliyobaki ataitekeleza na kuongeza ingine, na Tunavyoamini ni kwamba kipimo cha uongozi uliopo ni uongozi uliopita. Kwa hiyo mama, ndio kazi kubwa hiyo tunayokupima kwayo. Hayati John aliacha amepanga mambo mengi kufanya, lakini kwa sababu Mungu alimpenda, leo yameondoka. Sasa tumekukabidhi mzigo huo, yote aliyotuachia na aliyokuwa ametuahidi, ni wewe ndiyo ulituahidi. Nikudokeze kidogo tu Chato, naomba nikudokeze. Mahala fulani, siku moja kwenye mkutano fulani, alituambia hii Chato tunataka tuifanye iwe mkoa. Sasa je, hiyo ahadi ife? Haiwezi kufa kwa sababu we ulikuwepo. Tuna matumaini makubwa, na kwa uzoefu wangu katika maisha yangu, na mara nyingi pia huwa tunasema kuliko mama kufa afadhali afe, kwa sababu hata kama mtakataa, miji inayoachiwa wanaume iwe inaharibika, lakini miji inayoachiwa wanawake huwa inaendelea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mama yetu atatufanyia yaliyo mazuri zaidi. Wamama ni wajasiri, wamama ni wajasiri, watayafanya. Jambo lingine ambalo ninataka kuwashukuru kwa serikali iliyopita ni kutuenzi sisi wazee. Mkasema wazee kwanza, na kweli ni wazee kwanza. Ingekuwa sio wazee kwanza, mimi leo nisingekuwa hapa nazungumza. Lakini kwa sababu meenzi wazee kwanza, ndio maana unaona sisi wazee sasa hivi tunalia tu, mbona siku zangu zimekwisha, si ningeendeleapo? Kwa hiyo hilo la kutukuza na la kusifu sana, tunawashukuruni sana.